Nataka nichukue nafasi hii ni wasalimu asubuhi ya leo. Hamjambo, asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa wale wote ambao mnatazama Dr. Wilson Swahili Channel na wale ambao mnatazama Global Solution for All Mankind, Kingdom Champion Ministry Services Church na hata Global Solution TV, Facebook page ya Global Solution. Mungu awabariki na Bwana awape neema na kibali tena kwa ajili ya maisha yenu na mwaka mpya huu wenye heri na fanaka. Mungu awapatie ulinzi na matamanio ya mioyo yenu Bwana akutana nayo. Asubuhi ya leo tena ni siku ingine mzuri ambayo nataka kuwahamasisha kidogo. Basi kuna bidhaa kidogo ambavyo ni viko katika market kama Favor Soap. Favor Soap kuna kwanga na Super Spiritual Kingly Spiritual Soap, na hii ni Favor Soap. Sana sana hii kazi yake inakusaidia kama kuna mambo, kuna cleansing ambao unaoga nayo, alafu unaondoa vitu fulani, alafu unapata kibali. Kama umeondolewa kibali, kuna watu wamekuibia kibali, ama umetupiwa roho ya kuzuia usikubalike. Sasa unaoga na hii sabuni inaitwa Favor Soap, itakusaidia. Unaweza kutoka katika hiyo shida na Mungu atakuwezesha kupata kitu inaitwa kibali. Hii ni mafuta yanayotoka katika supermarket, mafuta ambayo sijatengeneza mimi haya mafuta. Haya ni mafuta ambayo yamenunuliwa kwa supermarket, lakini kuna spiritual conversion. Mafuta kama haya iwapo umeanunua supermarket, yanabaki kuwa mafuta, lakini yakifanyiwa maombi na kuwekwa ingredients zingine ambazo zinapindua katika kulingana mwelekeo wa Roho Mtakatifu ama mafundisho ya neno la Mungu inayoweza kupatia mwangaza wa mambo yaliyo sirini na ukajua ni nini unaweza kuongeza, basi kuna conversion ambayo inafanyika and then you dedicate it, inakuwa ni anointing oil for that purpose. So that anointing oil for that purpose ina depend. Mengine huwa inapakwa tu kwa mikono, mengine huwa inapakwa kwa miguu, mengine huwa inategemea ni nini ambao unataka kutatua. Alafu kuna product ambao ni Do As I Say Lotion. Do As I Say Lotion ambayo imetolewa. Hii ni product mpya kabisa ambayo nimewahi kuitangaza na watu wengi wameshindwa bei. Watu wengi wameshindwa bei, lakini watu wanashindwa bei kwa sababu hawajui kazi yake. Lakini wakati wanapopata kazi yake utaona hata hiyo hela ni kidogo sana. Hiyo hela ni kidogo sana ambao napeana pale. Kwa hivyo nataka niwaambie wale mliopo Tanzania ambao mnaandaa semina, watu waanze kunitumia waanze kuongea na coordinator wangu. Mnanielewa? Waanze kuongea na coordinator wangu, wamwambie mimi ningetaka, maanake ile kitu ninaona katika listi ni kwamba mimi nitakuwa kwa semina. Watu wanaandikisha watakuwa kwa semina. Semina ni free, haulipii chochote. Lakini vizuri pia wakati unaandikisha pia umjulishe yule mwandalizi wangu au waandalizi wangu, wajulishe kwamba mimi semina nitakuwa na nitahitaji kuonana na dokta kwa huduma fulani, nitahitaji huduma ama nitahitaji product fulani. Mkishapanga hivyo itanisaidia kuelewa vile nitakuja, nitajipanga vipi, kwa sababu siwezi kuja saa hii nimebebana vitu alafu nikifika pale hakuna mtu anavihitaji, au nikuje niko bure alafu nikifika pale nikishafundisha watu waanze kuniambia sasa hii ni pesa, mimi nataka hii, hii ni pesa, mimi nataka hii. Sasa hapo nitakuwa sina kitu. Kwa hivyo ni vizuri kujipanga ili tuone kama tutawaandalia semina inayofaa, semina itakayobeba suluhisho, majibu na mwelekeo katika masuala ya watu wengi waliolia, walioumizwa katika masuala area za madeni, area za kuibiwa hela mitandaoni, na area za watu kuwa na madeni yenu bila kulipa, area za ndoa za kuhangaika katika ndoa, area za magonjwa yasiyotibika, Area za kukosa kazi, area za kibiashara kukauka bila watu kuja, area za kutafuta uongozi na uwezi pata, area za kukosa promotion, area za kukaa tasa kwa muda mrefu bila kupata kuondolewa aibu hiyo ya Misri, area ambazo zimewakumba katika maishani, watoto wameondolewa ubongo wa kufikiria, wamepewa ubongo za kikapu kiasi ya kwamba mtoto anawasikia hii na inatokea hapa, kifika kwa mtihani anabaki nyuma. Area ambazo zinafanya watu wanakuwa milionea, alafu baada ya muda fulani anarudi ana hata baiskeli. Basi area hizo zote tutaweza kuandaa na kutengeneza product na kutengeneza huduma ambazo zitahitajika na sala ambazo zitahitajika kuandaliwa kwa ajili ya maombi ya aina hiyo ili watu waweze kutatuliwa. Nairobi, ninaomba katika jina la Yesu, watu wa Nairobi mjue kuanzia kesho saa 6 nitakuwa Nairobi. Kuanzia kesho saa 6 nitakuwa Nairobi, watu wa Nairobi. Kwa hivyo wale watu ambao wako Nairobi na wangependa kuniona, naomba hata wengine mlianza kupoteza pesa zenu mkienda Mang Hotel ati mna register kwa kitu na hamkuweza kuniongelesha. Nilisema watu wakiregister kuniona wanatuma pesa kwa simu yangu, si kusema wanaenda Mang Hotel wanaanza kuregister kule. Mimi sina coordinator kule, sina ofisi Mang Hotel, hapo ni mali naendanga tu kulala. Sasa this time sitakuwa Mang Hotel, this time sitalala Mang Hotel. Kwa hivyo nataka niwaambie watu wa Nairobi, msinitafute Mang Hotel. Wewe ukitaka kunipata, piga namba yangu mko nazo. Nipigie uniambie wewe unako mjini na unataka kuniona, umefika hapo. Kwa hivyo kesho saa 6 nitaanza kuona watu nikiwa Nairobi. Mungu awajalie na Mungu awape kibali na neema isiyo ya kawaida. Wale ambao mko Nairobi na kazi zenu sijakamilisha, basi naja kesho. Muwe available mapema ili nione vile nitawasaidia. Sawa sawa jamani, nimewasha watangazia. Siwezi kutangaza kuja kwangu Nairobi kulingana na mipangilio yenu, maana kila mtu anaishi mambo yake. Actually ni nyinyi mnanitafuta, sio mimi nawatafuta. Kwa hivyo mimi nitakuwa Nairobi kesho saa 6 Mungu akijalia. Kwa hiyo naomba wote mlio katika Nairobi, katika watu wameshaanza kujiandaa hata kutoka Nyeri, kutoka Kiambu, kutoka Thika, kutoka wapi, watu wameshajiandaa. Sasa ninyi mlio Nairobi, Grace na timu yako mjiandae. Shule zimefunguliwa, najua walimu wengi wako katika sehemu ya Grace, lakini nataka msacrifice muweze kuniona na mniambie huduma mnataka niweze kuwasaidia. Asante, Mungu awabariki, tukutane tena hapa sasa. Mungu awape neema na kibali. Tukutane tena kwa video itakayokuja. Asante.